Baba Derrick, kwa nini ulienda kumtembelea mwanangu shuleni bila kunitaarifu?
Kidawa jamani, hata salamu. Yaani kuniita hapa na kuanza kuniuliza maswali bila hata kunijulia hali jamani. Sio vizuri hivyo. Alafu kuhusu kwenda kumtembelea Derrick, yule ni mwanangu pia. Kwa hiyo kama baba nina haki ya kumwona mwanangu muda wote ninaotaka jamani. Mpaka niombe ruhusa kwako, ni kweli? Hiyo ni haki.
Mimi sijakataa kama ni mwanao pia, ila shida ni kwamba hujanitaarifu. Unajua nini? Mwanangu jana karudi nyumbani akiwa ana hasira sana. Ananiambia wenzake wameanza kumtania kwamba babake ni mzee. Unadhani mtoto angejisikia vipi? Eh? Unadhani mtoto atapata na mawazo gani kichwani kwamba babake ni mzee alafu baba wa wengine bado ni vijana, eh? Ungenitaarifu mapema, ningemjulisha kwamba baba atakuja leo. Lakini ulichofanya sio, ungenijulisha mimi.
Lakini kwa nini nikuombe ruhusa ninapotaka kwenda kumuona mwanangu? Mimi ni baba yake na nitaendelea kuwa baba yake. Na hata akinikataa bado nitakuwa baba yake. Kwa hiyo nikijisikia kwenda kumuona, mimi nitamuona tu, sitaogopa kitu chochote. Kwa hiyo naomba usinizuie tafadhali.
Tafadhali Baba Jeni, naomba unielewe kuhusu hili. Yule mwanangu bado ni mdogo sana, hana akili ya kufikiria kwamba labda mzazi anaweza akawa aina gani au vile. Watoto wenzake wanavyomtania anayachukulia moja kwa moja kichwani. Kwa hiyo naomba kwa sasa umpumzishe tafadhali, usiwe unaenda tena kumtembelea shuleni, sawa? Mpaka atakapokuwa mkubwa na kujitambua, unaruhusa kwenda kumtembelea. Ila kwa kipindi hiki ambapo bado mimi namlea, ni bado ni mdogo, sitaki uende kumtembelea tena shuleni kwake. Sawa Baba Jeni, sina lingine la kukuambia zaidi ya hilo. Ni hilo tu.
Kama tatizo imekuwa ni kwa sababu nimeenda kumuona shule, hiyo haina shida. Basi nikihitaji kumuona mwanangu, nitakuja kumuona nyumbani kwako. Sawa, usiniambie tena na hiyo kwamba ni shida. Au inakuwaje tena hiyo?
Sijakukataza kuja kumuona nyumbani, ila tu uwe makini. Huyo mke wako siku akijua, sijui itakuwaje. Kwa hiyo naomba tu uwe makini. Au ukitaka kumuona niambie, nawapangia appointment mnaenda kuonana sehemu nyingine, ila sio pale nyumbani kwangu, sawa?
Nilishakwambia usiogope chochote kuhusu mke wangu, eh? Mimi nitahandle kila kitu na kila kitu kitakuwa sawa. Hawezi kugundua hata siku moja. Sawa, eh? Kuwa na amani kabisa, ondoa shaka.
Hivi mama, kuna kitu kinaendelea kati yenu wewe na baba eh? Mimi nahisi kuna kitu mnanificha. Naomba uniambie nini kinaendelea hapa nyumbani? Eh? Yaani nimekuwa sipo tu kwa muda mchache lakini naona kama kila kitu hakiko sawa hapa nyumbani. Niambieni bwana, msinifiche, mimi ni mtoto wenu, afu nishakuwa mkubwa sasa. Mwanangu Jeni, kwani umehisi nini mpaka kusema yote hayo? Mbona sikuelewi mwanangu? Eh? Ni vile nimeongea na baba, lakini katika kumsikiliza kwake anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Sasa najiuliza itakuwa shida ni nini? Labda mmegombana labda au kuna kitu kinaendelea hapa nyumbani mimi sifahamu. Nataka nijue tafadhali. Hakuna lolote baya linaloendelea mwanangu. Kaa kwanza chini nikueleze, nikushirikishe na wewe, maana ni kweli ushakuwa mtu mzima. Unatakiwa kujua kinachoendelea hapa nyumbani. Hatutaki kukuficha tena, ni kwa sababu ulikuwa chuoni ndio maana tukaona tusikwambie, ila kwa sababu umekuja kutusalimia ni vyema ukajua pia. Haya, nieleze mama, nina hamu sana ya kusikia. Sawa mwanangu, nitakueleza yote, japo babako hajaniruhusu, lakini nikiwa kama mama yako, ngoja tu nikueleze. Ni hivi, si unajua umekaa peke yako sana, hauna mdogo wako. Kwa hiyo tulikuwa tunawaza tuweze kukutafutia mdogo wako ili unalionaje? Wow, itakuwa vizuri mama, ni jambo zuri sana. Yaani nitafurahi kwa kweli. Maana nimekuwa kweli nakaa peke yangu, kila kitu nafanya peke yangu. Sina hata mtu wa kucheza naye, sina mtoto mdogo wa kumbeba beba, kucheza cheza, kutaniana. Nakuwaga tu mwenyewe. Kwa hiyo nitakuwa nimefurahi sana mkiniletea mdogo wangu mama. Lakini ni kwamba huyo mdogo wako sio kwamba ndo mtoto ambaye nitakayemzaa mimi, hapana. Mimi na baba yako tumetafuta mtoto kwa muda mrefu sana, lakini hatujafanikiwa kupata. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukatafuta mtoto mwingine wa kumuadopt kwenye vituo vya kulea watoto wasiojiweza. Tuweze kumchukua mtoto yoyote na kuanza kuishi naye kama mtoto wetu. Kwa hiyo ndio atakayekuwa mdogo wako. Aise, kumbe ndio hivyo. Poleni sana baba na mama. Lakini huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa aina gani? Eh? Yaani mtoto ambaye hatumjui, hatujui wazazi wake, hata hatujui tabia zake, tutaweza kuishi naye kweli?
Mi sioni kama nitaweza kuishi naye, ila kwa sababu mi nitakuwa chuoni na nyie ndio mtakaye mlea, labda nikija kurudi tena nikimkuta nitamzoea tu na mimi. Kuhusu yule mwanangu, ondoa shaka. Mimi ndo nitakuwa na jukumu la kumlea jinsi nitakavyo, niweze kumpa maadili ambayo nitakayo mimi, yaani aweze kuendana na hadhi ya familia yetu. Kwa hiyo sijui atakuwa mtoto wa aina gani, mtoto mbaya, wala usijali mwanangu. Ukirudi chuoni utamkuta ni mtoto tu mzuri ambaye wote mimi na baba yako tumeshamlea katika maadili mazuri, na atakupenda tu pia kama dada yake. Sawa mama, hilo halina shida, mi siwezi kubishia uamuzi wenu. Kama ndio mlivyoamua, mimi kwangu yote sawa tu. Yaani mitoto ya kitajiri sijui ikoje. Yaani napenda kufanyiwa tu kila kitu. Mwishowe inaweza ikakwambia uyatawaze bure. Yaani mtu anatoka chuoni huko wapi sijui anakotoka na miguu yake michafu mimi nimfulie. Kwa sababu ananilipa. Yaani watu wengine bwana hawatumii akili kabisa. Lishakuwa likubwa lakini nataka nilifulie. Sijui siku likiolewa huko kwa mume wake nani atakuwa anamfulia nguo zake na mume wake. Nashangaa sana. Wamelelewaje sijui. Yaani wamedekezwa dekezwa tu, hayana hata akili za kufikiria. Kwa sababu wananilipa wananifanyisha mikazi kama yote. Subiri tu wataona mbona. Wananijua vizuri na nadhani hawanijui. Ila acha niyafue tu hayo manguo, sina namna. Niache kulalamika. Wasije wakanifukuza bure kwa sababu nimeshindwa kufua nguo za Jeni. Maana hawashindi nao hawa watu. Inaelekea baba Derrick anampenda sana mwanangu Derrick. Kwa jinsi alivyokuwa anabishana na mimi nilivyomkataza asimuone mwanangu huko shule. Si mchezo. Kajitahidi kweli kubishana ili mradi aweze kuonana na mwanae. Ukiona hivyo yeye ni baba anayependa watoto. Kwa hiyo inabidi tu niondoe wasiwasi kama ataenda kumtesa mwanangu. Nadhani anampenda bwana kutoka moyoni. Hawezi kuigiza mbele yangu. Mimi na uhakika yule ni baba mzuri na atamlea mwanangu vizuri. Japo roho inaniuma kumwacha siku ambayo atakayomchukua aende, lakini sina namna, mwisho wa siku yule ni baba yake. Inabidi tu aende mwisho wa siku.